Hapa nataka nizungumzie habari ya mambo ya minada pamoja na mambo ya Arusha Game Fair, yaani kwa maana ya show ya kimataifa ambayo ilikuwa imeandaliwa Arusha kwa miaka 4 iliyopita, ambao mwaka huu haikufanyika kwa sababu mbalimbali ambazo zimejitokeza hapa katikati. Baada ya kwamba Wizara ya Madini ilisema kwamba madini yote lazima yakatwe hapa na yasafirishwe yakiwa yameshakatwa, yasipelekwe yakiwa rafu, kwa maana ya kutilia mkazo kwenye ile kauli mbiu ya serikali ya viwanda, serikali ya awamu ya 5 ambayo inaongozwa na Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Ile minada ilikuwa inatumika sana kama uchochoro wa kutoroshea madini yetu. Na nampongeza sana Mheshimiwa Rais pamoja na Wizara ya Madini kuona hilo. Lakini pia kwenye ile show ya kimataifa kuna fedha zilikuwa zinatolewa na serikali. Serikali ilikuwa inatoa dola 100,000, lakini pia wadau walikuwa wanachangishwa hizo fedha. Na mpaka sasa hivi hapa ninapoongea, wadau bado wanahoji kwamba kwa nini hatujawahi kupewa mapato na matumizi ya fedha tulizochanga kwa ajili ya kufanikisha hizo show. Kwa hiyo nataka nitumie fursa hii kumwomba Mheshimiwa Waziri amwagize CAG afanye hesabu ya hizo show zilizofanyika, kwa sababu kulikuwa na fedha za serikali kule ndani na sisi wadau tulikuwa tunachangia shilingi dola 1,000 kwa kila anayeshiriki kwenye hilo show. Kwa hiyo tunaomba huo ukaguzi ufanyike mara moja, kwa sababu kama wao wameshindwa kutoa mahesabu, ile kamati ya AGF imeshindwa kutoa mahesabu, basi tulikuwa tunaiomba serikali ifanye auditing kwenye hizo fedha ili tupate majibu sahihi kwamba fedha gani zilitumika, fedha gani zilichangishwa na kiasi gani kilibaki, au kama kuna madeni yoyote ambayo yapo, ili wanachama tuweze kuwaeleza kinagaubaga. Lakini kingine nilichokiona pale ni namna ya uteuzi wa usimamizi wa hiyo show. Ifike mahali sasa mambo mengine tuombe sana wadau washirikishwe wote, kwa sababu hata uteuzi wa wajumbe wa hiyo show ulifanyika kijanja janja tu, ulifanyika kiujanja ujanja. Maana tumeshangaa mpaka tumesikia mwenyekiti wa hiyo show ya kimataifa ni mtu ambaye sio Mtanzania. Sasa tunajiuliza kwamba inakuwaje mgeni anakuja kuwa mwenyekiti wa show ya kimataifa ambao ni show ya nchi yetu Tanzania. Kwa hiyo ni tatizo kubwa hili. Na hii show ya mwaka huu imefutwa tarehe 25 mwezi wa pili, waliifuta kwenye ile nani ya kimataifa, ilifutwa kabisa. Wadau hatujashirikishwa kwenye hiyo kufuta hiyo show. Lakini tulishangaa tu mwenyekiti alikaa na watu wake wawili wakajifungia chumbani wakairisha show, eti kwa vile serikali imesema kati peke yake zipelekwe. Na sio kweli kwamba wafanyabiashara wote wanafanya biashara harafu, wako wanaofanya biashara ya kati. Kwa hiyo ingetakiwa ile show iendelee, lakini ilizuiliwa na watu wachache kwa ajili ya maslahi ya watu fulani ambao walikuwa wanahusika kushirikiana na baadhi ya watu waliokuwa wanatorosha rafu kwenda India. Ndio walishinikiza hiyo show ifutwe kwenye ile ratiba ya dunia. Na sisi tunasema bado tupate muda wa kukaa na mheshimiwa waziri, wadau wote, asije akawekewa pazia na baadhi ya watu wanaojifanya ni wawakilishi. Wadau wanataka kuzungumza na mheshimiwa waziri au katibu mkuu, wakae kwenye ukumbi asikilize matatizo na changamoto za wadau, badala ya kwenda watu wachache, kikundi cha watu wachache kinachopewa impress na baadhi ya watu ambao walikuwa wanafanya biashara ya kutorosha rafu pamoja na madini. Tunataka waziri pamoja na katibu mkuu tuwaombe waje wakae na sisi wadau. Tutakaa kwenye ukumbi wa wizara pale, huko ni wa bure, sio wa kulipia. Tuzungumze naye, asikilize wadau kwa kina. Kuna baadhi ya watu wanajipenyeza penyeza kwenda kwa waziri, kwenda kwa katibu mkuu, wengine wanaenda kwa waziri, wengine kwa naibu waziri, hao wanaenda kwa maslahi yao binafsi. Kwa hiyo chama hiki ni chama ambacho sasa hivi kina uongozi makini, na niwahakikishie tu kwamba wale wote ambao wameingia kwenye chama hiki wakapata nafasi za uongozi, na kama wanafanya uongozi wa mazoea, kipindi hicho kimekwisha. Sasa hivi watapata tabu sana. Niko hapa mimi kama makamu mwenyekiti, lakini pia siongei kwa vile tu kwamba Na naongea kwa vile rais wangu ni wa chama changu cha Mapinduzi, maana pia mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Themi na mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa. Siongee kwa maana hiyo, lakini pia sio mbaya nikiongea kwa sababu chama changu hiki ndio kilichounda serikali ya awamu ya tano. Na mimi kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, katiba inaniruhusu kukitetea chama changu mahali popote na kuzinadi sera zake pamoja na ilani ya CCM popote pale, iwe kanisani, iwe msikitini, iwe mbinguni, iwe duniani, nitanadi sera za Chama cha Mapinduzi. Lakini pia hata kwenye biashara, kwa nafasi yangu nilionayo kuwaongoza wafanyabiashara, lazima nisimamie ile misingi, lakini sio kuipinga serikali yangu iliyoundwa na chama changu. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba wale wababaishaji wote mwisho wao umefika, tutawashughulikia. Na baada ya CAG kuja, bado kuna mambo mengine mengi ambao tutamshirikisha pia na mkuu wa mkoa ili aingilie kati. Hatuwezi kuwa na vyama vibaraka vinavyotumika na vyama vya upinzani kwa ajili ya kuchafua sekta yetu ya biashara ya madini, kwa sababu kuna vyama vimeingia ingia hapa vibaraka ambao vinatumika tumika na vyama vya upinzani kwa ajili ya kuharibu sifa nzuri ya vyama vyetu na taswira nzima ya sekta hii ya madini kupitia wachimbaji pamoja na wafanyabiashara.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.